Mke wangu, habari sasa hivi? Mke wangu, habari sasa hivi? Mke wangu, hiki ndo nilichokipata leo, niko kwa kupambana.
Kwa hiyo ndio maana nipe 5,000.
Ndo nilichokipambana nikakipata leo.
5,000 sasa tunanunua nini? Huku kwenyewe tunadaiwa, eh? Sasa tunalipa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Pastor. Bwana.
Amen. Habari za uzima?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Mume wako nimemkuta?
Eh, yupo huko.
Ah, maisha. Huyu mwanamke naye.
Ah, ndo naondoka? Haya bwana.
Samani kwanza. Unajua wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ndani yako kuna kitu kikubwa sana Mungu amekiweka, lakini unataka kumwachia adui akitawanye. Mbona unamuumiza mmeo? Mbona unamnyima raha mmeo? Mbona haumheshimu mmeo? Niangalie. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa hamheshimu mmewe, alikuwa mthamini mme wake. Kila alichokuwa anajaribu kukifanya mme wake kwa yule mkewe kilikuwa kinaonekana ni zero. Miaka ikasogea, miaka ikaenda, Mungu akamchukua yule mwanamume. Alipomchukua yule mwanamume, huyu mama alikosa msaada kabisa. Alijaribu kufanya biashara, biashara hakufanikiwa. Alijaribu kutafuta kazi ya kufanya, hakufanikiwa. Yule mwanamke alienda kwenye kaburi la mume wake akaanza kulia, alilia sana. Naomba uangalie, usije ukatambua thamani ya mmeo angali tayari umekwisha kuchelewa. Mume wako anapambana sana kuhakikisha wewe unaishi, nikimaanisha uhai wa kawaida. Anakupambania kukutafutia chakula, lakini unadharau, husemi asante, hujawahi hata kumwambia asante mume wangu kwa hichi. Naomba jifunze kusema asante. Sio tu unakuja kusema asante kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akikufanyia kitu unasema mtumishi wa Mungu asante, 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 asante. Unafiki. Kama una uwezo wa kusema asante kwa mtumishi wa Mungu, kwa nini usiseme asante kwa mume wako? Chochote ambacho Mungu anawabariki kupitia mmeo, shukuru, sema asante. Usiposhukuru kwa madogo, huwezi kushukuru kwa makubwa, na Mungu hawezi kuwapeni makubwa. Mshukuru mmeo. Kama huwezi kumshukuru mmeo, hata Mungu huwezi kumshukuru, kwa sababu hata kama utamshukuru Mungu unakuwa ni mnafiki, unaogopa. Utawezaje kumshukuru Mungu usiyemuona kwa macho ya damu na nyama, ili hali mmeo unayemuona kwa macho ya damu na nyama useme asante? Acha unafiki.
Amina mtumishi, nitafanya hivyo, ni shetani tu.
Pinga hila za shetani. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Karibu tena.
Asante sana.